Hey guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yameharibika upande wa Nakuru. William Ruto is in panic. Number one, his men wamekuwa attacked wakati ambapo walikuwa wameanza kupraise William Ruto in Nakuru County. Angalia. So William Ruto ako na wasiwasi kubwa tena zaidi. Ameanza kulipalipa vikundi vikundi ili waendelee kupraise zile vikundi za vijana ambao tayari wako focused. Wanangojea hii kikosi ya Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i and Stephen Kalonzo na wengineo ambao watakuwa wanakuja pamoja ku make sure Kaongo kanaenda nyumbani. So William Ruto want to scatter this opposition using money. Unaona watu wangu, another story of the day ni kwamba William Ruto ako in panic because of finance bill. Finance bill kila mtu anataka kureject tena hii finance bill. Na usahihi kwamba 2023 finance bill iko kotini. 2024 finance bill ambayo iliangamiza Gen Z wengi pia bado iko kotini. And now William Ruto amerejesha tena ile finance bill, the same same finance bill, na ndio hii imeanza kurejectiwa na kila mtu. Sikiza.
That does not respect its own people. The systems that made Ruto's presidency possible in this country, these are the systems that must go. All those institutions. Thank you so much.
People's power.
People power.
Today we have stood and today we have won. Nataka kuambia sasa ndio mambo yameanza. Mnatuletea finance bill 2025 ya kufanya nini? Tunataka kuambia 2023 finance bill iko hapa kotini. 2024 finance bill ilifanya Gen Z wakufe kwa barabara. Raila Amolo Odinga ukahijack maandamano ya Gen Z, kwa maana leo hata hatuwezi ongea. Njeri ametoa akili yake startup. Kwani tunaendaga shule kufanya nini? In the same finance bill, the government is trying to penalize and tax and put taxes on startups. Startups ndio tumeenda shule kusoma, kuanzisha biashara. Njeri has just made easy for Kenyans to understand their finance bill, how their money is being collected, where they are being taxed, and mumemweka hapa incognito for all those days. Mmemtoa Pangani mkampeleka Capitol Hill, mkaenda NIS. Why do you have to punish someone because of helping Kenyans? But Gen Z tunataka kuambia hivi, hizi commodities zenye tunanunua kwa supermarket, sijui vitu kama unga, vitu kama sukari, tuacheni na tuboycott kununua kwa supermarket. Hata juice tununue ile ya miwa, kwa sababu these are the places that we are being taxed. These are the places that are in the finance bill. Tusipokataa kuboycott hizi vitu na kukataa kununua, pesa yetu itaendelea kwenda. So my urge today is to say that we are going to boycott the supermarket. Kila kitu yenye inatumia manufacturer, sijui wholesaler, wachana nayo. Kama ni viazi, itisha shosho yako. Kama ni unga, itisha mahindi nyumbani ulete tusiage. Kama ni nyanya, itisha ikiwa raw. Let us not continue with impunity when you can see.
Tusiwapatie hata njia yoyote ya kutuibia pesa yetu. And that's why we are saying death to finance bill. Hakuna finance bill 2025. Hiyo ndio tunawaambia. Gen Z, it's time to rise up and it is now. To finish Kumalo.
Yes. Death to Finance Bill 2025.
Death.
Comrades power, comrades power. Me, what I can just say is that reject finance bill for your own good. Juu kwa nini yako mwenyewe, usireject juu ya mtu. Reject juu yako, juu ya maisha ambayo inakuja mbele. Usipewe 200, usipewe 1,000, 1,000 utakula hadi lini?
Power.
We need to reject finance bill. Ni mzigo kubwa kwa Wakenya, inavunja, inaumiza Wakenya, inaumiza mkulima, inaumiza Mkenya ambaye analipa ushuru. Juu ushuru tunatozwa na tujui ni kitu ushuru inafanya. Kazi gani ushuru imefanya ya kutravel na ya kudanganya watu na ya kuplan morning prayer, national prayer breakfast 50 minutes. Hiyo ndio kazi ya tax yenye mnalipa. Please guys, let us be keen. Tukue keen. Reject finance bill 2025.
Viva!
Reject.
Reject, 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 and reject.
Viva Comrades. Reject, reject, reject.
Unaona watu wangu, so kwa hii video don't try to swipe up, tuko bado na points tatu, tuko bado na points mbili ambazo tunataka kurecover. So kitu ya kwanza, ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Na zile moments guys unaenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetea kwa kila jambo. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Unaona watu wangu, oh, point number 3, William Ruto amegundulika baada ya kulipa tena residents or sections of leaders ikiongozwa na Kiraitu upande wa Meru County. William Ruto ameamua kuwalipa ili kuendelea kuattack Rigathi Gachagua, na hii mambo yote ishajulikana. Sikiza.
Cake from giving to others. So the president has a right to share this cake and see other people in the lake, in the coast and other, so long as he does not forget that we are also entitled to it here. Yes.
From inception, the DP committed to engaging constructively with the national government as a means of securing progress for our people. Our recent participation in high-level engagement with the national government yielded important pledges targeting key development needs in Meru. With no elections scheduled for 2025, this is a pivotal year for implementation, not politicking. We cannot afford to lose another 2.5 years. The DEP is in government to secure development gains for our people.
Last point, why is it that William Ruto is worried and is panicking in State House? Because of Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is coming, and next week Fred Matiang'i atakuwa anaingia hapa nchini Kenya. Sikiza.
Very pleased that this week our brother Fred Matiang'i will be joining us, and from next week you are going to see a stronger opposition, a more focused opposition that is going to form the next government and make sure that Zakayo becomes a one-term president.
Matiang'i is back in the country. Wale wengine wanakuja, wale wengine wako. Riggy G arudi nyuma. In fact, he's saying things I've never heard of. Jamaa ako na information ya ajabu.
So huyu jamaa atakuwa anarejea hapa nchini Kenya, na William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi kubwa tena zaidi, na akirejea atakuwa anakuja fully kuanza campaign. Na and imagine is that Fred Matiang'i ashabaisha a truck, a very big truck ambayo pia tunaambiwa kwamba inaweza beba more than 100 people wa kufanya tu campaign. Unaona watu wangu, so William Ruto ameanza kuwa na wasiwasi because hiyo truck tayari ishaekwa labels za Fred Matiang'i and atakuwa anatumia Jubilee Party. So mambo yamechemka completely. So William Ruto is in panic, mambo yameharibika kabisa. Unaona watu wangu, let me know from the comment section na usahau kulike na kusubscribe pale chini. And the last story guys. Last story.
Gen Zs waliamua kumchekea PA wa William Samoei Arap Ruto, Farouk Kibet, baada ya kuweza kuanza kucommand viongozi wa Western eti wamudansie. You can just imagine guys. William Ruto venye anacheza na akili ya Wakenya plus his close allies. Angalia.
Hey. Sasa you have been reduced to this. Luhya leaders. In fact, hawa ni wa Vihiga County. It is so shameful. Mtu mkubwa na common sense unataka kukontroliwa kama mtoto. So hamwezi kaa chini mkajipanga kama leaders wa Vihiga County ama leaders wa Western mkiwa wote huko. Na mnajiambia you are leading millions of people because Luhyas are in millions. So you want to lead me wakati wewe mwenyewe huna self control. Unazungushwa huku kama wacheni ujinga. No one is going to come from out of Western akuje kuwapanga na Western ipangike. Wacheni tu niwaambie ukweli. Raila si amekuja, mmepata nini? Hakuna. Don't be stupid. Mkomae bana.
Haya, huyu asante, hebu asante, hebu weka hiyo muziki nione. Weka hiyo music. Haya, Manyasi adansi nione. Yes. Weka music wewe. Asante Manyasi, Kangwana dance nione. Dance nione.
Napiga kwa simu.
Hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run hoarse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Ni kuwaomba viongozi wetu, mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance, huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't have time for reckless behavior, and we don't have time for continuously irritating others with bad behavior. We want to focus on what is good for our people, the people of Kenya. Hii barabara yetu kutoka Kampala kwenda Nairobi, Mombasa, mesikia imeanza, inaanzia Rironi, dual carriage. Phase 1 kutoka huko inakuja ifike Kericho Turning, na upande huu tunaanzia Malaba kuja, tutajenga tuende kutane huko katikati, to make it easy. And we are not just going to make a road with 2 lanes on either side. It will have 3 lanes on either side and in some places 4 lanes to expand the road so that it continues to give us the economic growth, knowing Uganda is our #1 trading partner and the business we do with Rwanda, Burundi, Congo, South Sudan, Central Africa, Northern Zambia, Northern Tanzania kupitia hii barabara. Hiyo inaendelea. Itaanzia Malaba, phase 1 hapa Malaba to Kanduyi, then Kanduyi kuelekea kule mbele. Hiyo kelele yote mnasikia, it is from idlers. People now think, very unfortunately, that Nzoia Sugar Company is a resurrection garden. For those who have failed in politics, those who have failed in many other ways, we will not allow them to resurrect through Nzoia. Because we know that Nzoia is going to work and work for the people of Bungoma. Sisi kama viongozi lazima tupendane. Hata wale wabunge wanapiga kelele, very soon they will realize that the ultimate decision to maintain them ni nyinyi wazazi na nyinyi wananchi. And nobody wants a noisy leader. Everybody wants a leader who listens and who do things right.